La Nyamira, huku milango yote ikiendelea kusalia kufungwa ili kumzuia Spika wa Nyamira Enoch Okero kuingia afisini hii leo. Ikumbukwe kuwa wiki jana vurumai ilishuhudiwa miongoni mwa wawakilishi wadi, huku spika akiponea kupigwa katika bunge hilo. Mwandishi wetu Kombo Alfayo anatujuza mengi zaidi. Kombo, kama unanipata kwa njia iliyo shwari zaidi, hali iko vipi kwa sasa katika bunge hilo la kaunti ya Nyamira?
Naam, asante sana Paul Kirobi. Kwa sasa hali ni tulivu katika bunge hili la Nyamira, na ukitazama tu nyuma yangu unaona kwamba ni wawakilishi wadi mbalimbali tu, wengine ukiona ni kama wameweza kuweka ile tunaita Colgate kwa jicho ili kuhakikisha kwamba wao wenyewe wamejikinga kutokana na vitoa machozi. Ni kwa kweli hasa siku hii ya leo kumekuwa na mshike mshike, vurugu katika bunge hili la Nyamira hasa siku ya leo. Ukitazama pale chini, yale ni baadhi ya mawe ambayo yalikuwa yamerushwa kuja hapa ndani na watu ambao walikuwa wamekuja hapo awali. Tulikuwa tumeona kwamba vijana walikuwa wamejaa pale katika lango lile la kuingia katika eneo bunge hili, na tunaona kwamba ni maafisa wa polisi bado ambao wanaendelea kushika doria katika jengo hili wakizunguka ili kuhakikisha kwamba hakuna yeyote yule ambaye anaweza kurusha mawe au kuingilia eneo hili. Kwa hivyo ni swala ambalo limekuwa zito sana, hata sisi wenyewe ilitubidi kuangalia mahali ambapo ni salama, na naona kwamba spika aliweza kufika mwenyewe katika bunge hili pale, akajaribu kuingia ndani, ndipo rabsha iliweza kuzidi katika eneo hili ambapo mawe yalirushwa kwa wingi. Tuliona mvua ya mawe ikinyesha katika eneo bunge hili. Tukiangalia mpiga picha wangu akitupeleka upande huu, tunaona kwamba magari ambayo yalikuwa hapo, ukiangalia kwamba mawe yame katika eneo hili ni yaliweza kuharibu baadhi ya magari ambayo yalikuwa hapa na yakaondolewa. Kwa hivyo ni swala ambalo limekuwa zito kwa kweli, hasa siku hii ya leo ambapo tunaona kwamba wawakilishi kwa sasa hivi tunatarajia kwamba kikao kilikuwa ambacho kilikuwa kimefanywa asubuhi kwa muda wa dakika 30 ambacho kiliweza kusitishwa, huenda kikarejea muda ya saa 8:30. Kwa hivyo ni swala ambalo tulikuwa tunalifuatilia kwa kina kwa kujua ni kipi ambacho kitakuwa inaendelea, kwa sababu hapo awali ilikuwa tumeona kwamba wawakilishi wadi waliweza kuleta mswada ya kwamba hawapo salama katika bunge la kikao ile tuliona kwamba kiliweza kufanywa wakati milango yote ilikuwa imefungwa kwa kifuli na kuongezwa nyororo ili kuhakikisha kwamba ulinzi upo sawa salmini. Na tunaona kwamba baadhi ya magari kama unavyoona mpiga picha wetu yanaendelea kuondolewa ili kuhakikisha kwamba yapo salama salmini, hasa siku hii ya leo ambapo inatarajiwa kwamba mwendo ule wa saa 8 pia spika huenda akataka kuingia katika jengo hili la bunge la ya Nyamira. Kwa hivyo unaona kwamba kikubwa haswa siku hii ya leo ni kwamba ni kuna hali ya vurumai imeweza kushuhudiwa katika bunge hili la Nyamira. Kwa hivyo sijui kama picha za awali ambazo tulikuwa tuko nazo mtazamaji wetu atakuwa anazipata, kwa sababu hizi ni taarifa ambazo tulikuwa tunazifuatilia kwa kina ili kuhakikisha kwamba mtazamaji wetu amepata taswira kamili ya namna ambavyo katika bunge hili la Nyamira kumekuwa hapo awali. Kwa hivyo sina la ziada ila kumhakikishia kwamba msikilizaji wetu saa 10 pengine au saa 1 na saa 3 tutakuwa tunamfahamisha ni kipi ambacho kimeweza kufanyika katika eneo hili. Lakini nikumbushe kwamba vitoa machozi kwa kweli vimeweza kurushwa katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba vimewatawanyisha wakazi ambao walikuwa wamefika katika eneo hili na wengine ambao inasemekana kwamba ni wahuni ambao walikuwa wametumiwa kuja kufika katika eneo hili ili waweze kulazimisha spika aweze kuingia katika jengo hili na wale wawakilishi wadi ambao walikuwa wamekaa hapa. Nakumbuka haya yanajiri baada ya wiki jana madai kukisiwa kwamba spika alikuwa amesaidia kutobanduliwa kwa gavana Amos Nyaribo. Ni hayo tu kwa sasa. Jina langu ni Kombo Alfayo kutoka majengo ya bunge la Nyamira, nikikufahamisha taswira kamili namna ilivyokuwa.
Naam, asante sana Kombo Alfayo ukiwa katika bunge la kaunti ya Nyamira kwa kutujuza kwa kina zaidi kuhusiana na vurugu ambazo zimekuwa zikishuhudiwa katika bunge hilo. Kwa sasa mtazamaji, tunaachana taarifa hiyo, taarifa ambayo Kombo Alfayo atakuwa anazidi kufuatilia kwa kina zaidi. Kwingineko ni kwamba